Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, it is another exclusive interview na leo tupo na Precious ambaye anafahamika kama Beyonce. Beyonce wa Buza wengi wanamuita hivyo. Lakini pia niko na kakake na Ebitoke. Unajua watu wengi wamemfahamu kupitia mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya. Of course tutapiga nao story nyingi sana, kuna mambo mengi yametokea kwenye mitandao ya kijamii. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi. Brother, mambo vipi?
Poa poa sana bro.
Nimekutana na comment moja kwenye mitandao ya kijamii, watu wanasema kwamba mtaachana tu.
Ah, sisi kuachana hatuwezi. Kwanza hapa yamefika kwenye mitandao ni kwa sababu wao walianzia huko, walicomment huko, lakini hii kitu mbona ilikuwa imeshaanza muda. Yes, kwa sisi kuachana ni ndoto yani.
Precious, mambo?
Poa poa.
Una kwanza issue ya kuwa wewe na Blaza hapa ambaye tunafahamu kabisa ni kaka yake na Ebitoke. Kwa upande wako wewe, zile DM ambazo tumeziona kwenye mitandao ya kijamii ambazo zimesambana nini, kwa upande wako ilikuwa rahisi kiasi gani?
Haikuwa rahisi kwa sababu hata zile DM ambazo nili screenshot nikapost, uliona message zilianzia wapi. Kwa hiyo zilianza kama muda kama miezi 3 ndo nikaja kujibu. Yaani nilikuwa nafungua tu simjibu. Yeah.
Tunajua wewe ni mtu wa gharama sana, nywele zako tu, mavazi yako tu yanakuwa yana gharama sana. Blaza Kitenge ana afford vipi?
Yeah, ana afford, tunasaidiana. Ana pesa, si anafanya kazi. Huyu ni balozi, anafanya comedy, anapata pesa, yes.
Kitenge, tuzungumze kidogo. Umekutana vipi na Precious kwa upande wako? Maana mimi nimefahamu tu ulikuwa kwenye ugomvi na nini, hapo ndo tukamwona Precious, tukakuona wewe ukiwa unahangaika na dada yako Ebitoke na vitu kama hivyo. Ulikutana naye vipi yani?
Precious nilimfahamu hata kabla ya ugomvi. Ile kuja kwenye ugomvi ilikuwa ni moja tu ya sababu, ni kitu ambacho kimesababishwa na nilivyomfahamu before. Precious nilimjua before na nikaanza kumapproach, nikataka ukaribu naye kwa sababu najua mi it's a long time kwamba sikuwa katika mahusiano. Hakuna, yani hata kama kuna mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano na mimi aseme huwezi kupata. Kwa hivyo nikawa nimepanga vitu vingi sana na malengo mengi sana na Precious. Kwanza ukimwangalia ni mrembo, unaona anajiheshimu, unaona mwaminifu, hadanganyi. Kwa hivyo nikawa niko interested kuwa na yeye. Lakini sasa later on kipindi Mlela na date na dada yangu, mara mwisho wa siku nikaja nikagundua kwamba Mlela pia anatafuta ukaribu na Precious. Sasa nikaona hii kitu ni nonsense. Hata ungekuwa ni wewe usingekubaliana na hiyo situation. Yaani kwamba mtu anatoka na dada yako at the same time anaenda kuleta ukaribu kuanza kutoka na crush wako, mtu ambaye unampenda sana. Kwa hiyo hiyo niliumia sana bro.
Mimi nataka tu nikuulize swali la kimtandao. Precious tulimuona kwa Ebitoke na I mean Yusuf Mlela, mambo yakaenda akaenda, yeye mwenyewe akaja akasema ilikuwa ni brother and sister na vitu kama hivyo. Lakini baadaye kuna video ambazo zilionekana pia wakiwa pamoja na Q-Boy. Kwa upande wako wewe, labda imekuwa tu rahisi kwenda kutokana na hizo story ambazo zilikuwa kwenye mitandao ya kijamii?
Q-Boy ndo nani eti?
Yule ambaye tunataka kumsaidia.
Ah, yule ambao okay, sawa. Huyo kijana huyo ndo nafikiri ndo alinionyesha juzi baby kwamba ndo yule alikuwa analia. Ndio alikuwa analia amekata kata nywele. Ya, naye pia tutataka kumsaidia. Mimi ndio kwanza hizo stories tu za video za nini nazipata kutoka kwako. Alafu pia kama unataka kumla bata usimchunguze. Mimi najua na mapenzi kwake Precious. Alafu na play my part. Natakiwa nimpende, nimjali, nimsikilize, nimhudumie, nimuheshimu. Hicho. Sasa nikianza kuchunguza katoka na nani, sijui video kama hivyo. Hata utanikuta naweka chuki na watu ambao hata nilitaka niwasaidie. Kama huyo jamaa ambao unamsema nitaka nimsaidie. Mimi na baby tumefungua kampuni ambayo tutakuwa tunasimamia wasanii na tumeanza na msanii mmoja ambaye pia tutamzungumzia.
Kinaonekana hakutaki kabisa. Kwa upande wako wewe, how do you feel?
Yaani huyu angesema nitaki, hapo ningeweza kujaji au kuongea, ila yeye kama anitaki, kwani yeye ndo bwanangu. Hiyo ndo naweza kumwambia na miss, au nikitaka kidogo chochote au nikimiss kitu ninamwambia. Sinamwambia huyu hapa. Sasa yule mimi yani anishughulishi chochote, yani sijali. Yule atabaki kama wifi tu. Nitamheshimu kwa sababu nipo na kakake. Hivyo tu.
Unampenda kweli kaka?
Nampenda sana. Ndio maana tumewekeza kwenye project zetu. Nisingeweza kutoa pesa zangu na yeye akatoa zake, tukaweka pamoja tukaanza kufanya biashara.
Watu wanaamini kama ni kiki. How do you prove? Yani unaweza ukawaaminisha vipi kwamba hii sio kiki na kitu ambacho kiko reality kabisa?
Kiki labda wanaitumia kiki kwenye kufanya sijui vitu gani. Mimi naonaga wanamuziki ndo wanafanyaga kiki ili kusudi labda watu wamwangalie na vitu gani. Lakini mimi ni mchekeshaji.
Huwezi kuwa mtu wa kawaida. Unajua kuchekesha ni kipaji, na ili uchekeshe lazima uwe unique, uwe tofauti, na hiyo uniqueness inaletwa na kuwa funny. Ndio maana Wakenya wanasema huyu ni mfunny, you have to be funny, unaona? Sasa if you are not funny na unaenda unafanya kiki ili uchekeshe watu, kweli hiyo inakuja? Haiji. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni comedy. Comedy haihusiani na kiki. Utafanya kiki watu watakujua, lakini ukichekesha uchekeshi. Lakini mimi nimeanza kuchekesha kitambo, nisha perform Kenya mara kibao, nisha perform Uganda Comedy Store mara kibao, na picha za hizo events zinaonyesha kwenye account yangu ukiingia. So siwezi kutengeneza kiki ili mtu aje acheke. Sasa anacheka nini? Relationship ni kitu serious. Kiki ni mzaa mzaa. Comedy ni mzaa zaidi. Sasa relationship kitu serious, afu uende upeleke kwenye comedy. Inakuja wewe mwenyewe tu, wewe tu mtu tumie sasa utashi wako wewe ndugu mtangazaji, kabla hujauliza swali wewe unafikiria mara mbili. Do you think vinaingiliana hivi vitu? Hakuna.
Unajua kwa nini watu wanasema ni kiki? Kwa sababu kuna vitu visha trend vikatokea, na saizi Tanzania kumekuwa kuna hiyo kasumba, watu wakitaka kufika sehemu fulani wanatengeneza kitu fulani ili waweze kufika sehemu fulani. As a result watu wanazungumza hivyo,
Kwa hiyo wewe unahisi mimi nataka nifike wapi?
labda ndo hizo project.
Hapana. Wala hapana. I'm a comedian bro. Na huyo msanii wangu tayari hivi ninavyokuambia, si nitengeneze kiki, nikiamua hata trend Marekani ana trend Marekani. Sasa hivi ninavyokuambia yuko Marekani, nikiamua trend kule ana trend kule, lakini the target, unajua unapofanya biashara lazima uangalie targeting market, targeting people, targeting age ya hao watu ambao unataka kudili nao. Targeting people wa kwangu sasa hivi ni huku, msanii wangu apokelewe na Watanzania, maisha yaendelee. Sasa do you think hivi vitu vina connection? Ah, mimi napenda na vinahusiana nini na msanii? Hamna kitu chochote kinachohusiana. Alafu watu wanayaleta tu. Sisi hatukutaka yafike huku. Na tukishamaliza hii interview sitaki kuongelea tena swala la mahusiano yetu sisi. Burudani na raha nanipa mimi, nyinyi zinawahusu nini? Nyinyi mnaburudika nini na anachonipa yeye huyu?
Nyie ni mastaa sasa hivi, unajua mnaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii na ndio maana tunawatafuta. Precious, kitu gani ambacho kilikuaminisha kwamba Kitenge anakupenda
Vitu vingi sana.
hata kidogo?
Hivi unajua mwanaume akisema anatoa kwa mfano milioni 200, milioni 300 tuwekeze. Kwanza anakwambia yani wewe unafikiri hela ndogo bro kwa hapa Tanzania Bongo. Kwa hiyo tumewekeza, nilimwambia akafanya. Ya, sasa hivi tunaendelea na kuna biashara yetu ndogo ndogo pia tunafanya. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Na msanii wetu kama wa kwanza tulianza naye.
Tuzungumze plan zako kidogo, hata utugusie kidogo kwanza kabla tujazungumza plan zako za project, plan zako na Precious. Kikubwa ni kwamba mashabiki zenu nyinyi ambao wapo kwenye Instagram wanatoa comment sana. Ukiingia kwenye page ya mwanadada Precious unakutana na matusi na nini, watu hawaamini kama haya mahusiano kweli yataenda. Tuzungumze kwanza, kwa wewe una plan naye kweli? Plan zako zikoje kwenye mahusiano yako?
Kwanza plani ya kwanza ni mama yangu mzazi na baba yangu mzazi watamke kwa maneno yao, waseme kwamba yes, tunashukuru, tunakushukuru Mungu, kijana wetu amefikia hatua nzuri ya kuwa na mke wake. Na yeye Precious hivyo hivyo, tuunganishe zile baraka tuwe pamoja. Na hiyo inatuhusu sisi, sio hao watu wa Instagram wanaokuja ku comment. Sana sana watu wa Instagram wanaokuja kutukana, kutukomentia sisi, wanatuchelewesha sisi kulala usiku. Kwa sababu unaingia Instagram, kweli bro, unaingia Instagram unakuta mtu amekutukana. Unapita kwenye profile yake umwangalie, unamkuta ana maisha magumu, anaonekana ni mtu wa stress. Kwa hiyo ananipa mimi kazi, naanza kumuombea.
Sana kiukweli jana tumeomba 800.
Tumeomba sana. Tumeombea karibia watu 800. Watu 800 usiku tunawaombea, wana maisha magumu. Kwa sababu tumejuaje? Wanakuja kututukana, unapitia profile yake unamuona mtu ana shida. Wanatukosesha usingizi, mimi kupumzika, mimi na mke wangu usiku na baby wangu.
Kwa mko pamoja, mnaishi pamoja sasa hivi?
Siko nyumbani kwa muda kidogo kwa sababu kuna mtafaruku ambao umetokea. Mimi nilikuwa naishi na Ebitoke na dadangu. Yes, ala, kwa hiyo na pia sio kwamba eti nipo kwa sababu tu mapenzi muda wote, no. Tupo, unajua unapokuwa kwenye mahusiano you need time. Unatakiwa kuwa na muda wa kutosha. Muda unakusaidia kufikiria, kupanga vitu vingi, na kutafakari hata uhusiano wenu na pia kusomana tabia. Mpaka sasa hivi hakuna tulichokifanya hata kimoja mimi na Precious, umeona? Lakini huu ukaribu ni ukaribu wa kusomana na kuwa karibu. Just iko hivyo. Na pia tulikuwa tunafanya usajili wa kampuni yetu kwa ajili ya kuendelea kuwasimamia wasanii.
Labda kwa sisi ambao tumefahamu baada ya hizi message kuwa exposed kwenye mitandao ya kijamii, Mahusiano yenu mpaka sasa yana muda gani?
Hey, sasa hiyo tunajua sisi, lakini ilianza before hata ule mtiti ulivyotokea. Na mimi na Mlela kuanza kuwa karibu na huyu ndio hata mimi mwenyewe ikawa ni sababu kufika kwenye mtiti ndio nikatia ule moto zaidi sasa.
Kupa chuki zaidi.
Kanipa chuki zaidi upo hapo ndani, lakini sisi nilishaanza kumapproach huyu muda. Nilishakuwa na hisia naye muda mrefu sana. Lakini hayo yameshapita. Sidhani kama tunahitaji tena tuendelee kwa yes.
Tuzungumze sasa kuhusiana na Ebitoke ambaye alisema umemwibia pesa nini na dada yako umemsaidia mambo mengi sana. Alienda kwenye baada ya yale mambo kutokea aliitwa na wewe pia ulikuwa naye na vitu kama hivyo. Kwa hicho ambacho alikisema kina ukweli kiasi gani?
Ebitoke ni dada yangu na ataendelea kuwa dada yangu. Hicho alichozungumza kwamba mimi nimeiba pesa zake, sijui nimefanya nini, zile ni hasira. Na mimi Ebitoke ni namuelewa vizuri. Namuelewa vizuri, hata anisumbue, anakuwa na emotions. Ni kwa hali ya kawaida binadamu yote ana emotions. Kwa hiyo mimi sisemi kama amefanya makosa. Alishindwa tu kujicontrol ndo maana ikawa vile. Lakini sijaiba pesa. Mimi na Ebitoke tumekuwa tukitafuta pesa muda mrefu. Tofauti na undugu tu, tulikuwa tukitafuta pesa muda mrefu. Sasa kipindi anachukua pesa zake, anakwenda sijui kumpa nani, anakwenda kumpa Mlela. Je, mimi nilikuwa nasema za kwangu napeleka wapi? Au mlikuwa mnaziona zangu napeleka wapi? Sasa nilikuwa na save, nilikuwa natunza, ndo kama hivi imefikia wakati wa saa mwafaka, niko na baby wangu, basi tunaamua kufanya mambo yetu kwa kutumia pesa zetu. Na hata pia hata nikuonesha, mimi sisikii uvivu, umeona pesa. Sisikii uvivu kutumia hela. Si ningekuwa na yes my baby. Hizi ni kwa ajili ya kutumia hapa, ziishe, tumalize tuendelee na shughuli zetu.
Nakubali, lakini plani za ndoa vipi, zipo?
Sasa tunakuwa kwenye mahusiano afu na sisi tunawaambia tupo kwenye mahusiano ya muda mrefu. Je, sisi tutaishije muda mrefu bila kuwa na ndoa bro? Ndoa ni kitu ambacho kwa hivyo vitu vyote alafu pia it's our life jamani. Shabikieni komedi zangu basi. Alafu pia shabikieni na activities ambazo anazifanya baby wangu. Mahusiano yenu ya kwangu mimi si ya kwangu na kwake. Kwa nini wanayaleta huku?
Precious, mi nataka uniprove, uapprove pia mashabiki zako kama kweli tupo kwenye mahusiano na Kitenge.
Sisi tupo, tutaendelea kuwepo. Cha kuapprove zaidi ni kazi zetu ambazo tutakuwa tunazitoa kila wakati. Sisi tupo kwa ajili ya kumpushi msanii wetu. Tunajua kabisa akifika mbali nasi pia tutakuwa mbali. Yes, hivyo tu.
Nilikuwa nataka kuuliza swali alafu limenitoka. Watu wanasema uko cheap sana kwa sababu ya zile story ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Una comment gani kuhusiana na hii kitu?
Waendelee kuzani mimi niko cheap hivyo hivyo. Niko cheap
Nimechukua muda gani na nimetumia nguvu gani kukupata?
yani hata kama ametumia sekunde kunipata. Hisia zangu siwezi nikaenda nikaanza kusema kuandika Instagram nikasema namtaka Kitenge jamani. Hapana. Mimi hata mtu kama yeye amenipenda inatosha na mimi nimempenda inatosha. Instagram mimi sijali. Yaani hata wajaze ma comment sijui. Kwanza mimi sinaga habari za kusoma. Mimi ni star, wananifuatilia. Na mimi nina kitu ndio maana wanatukana. Ningekuwa sina kitu nipo kama wao, tungejiunga group tu, yani tungekuwa marafiki ili tuendelee kutukana wale wenye maendeleo. Mimi nina maendeleo ndio maana wananitukana. Ningekuwa sina kitu bro, asingenitukana. Yes.
Neno moja kwa Ebitoke.
Mimi ndio wifi yake, yani yeye atulie tu. Yani hata akikubali akatae, mimi najua huyu ni mtu wangu, atabaki kwa mtu wangu. Kuna nikwambie kitu, kuna kwa mfano unakuta kuna familia mwanaume anakuwa na mwanamke alafu ndugu zake wanamkataa au mama yake au baba yake. Wakimkataa wale si wanaendelea kufunga ndoa, wanakuwa kwenye mahusiano. Inafikia kipindi wazazi wanakubaliana na hali ya halisi iliyotokea. Hasa yule Ebitoke sio ndugu yake, sio mzazi wake, ni ndugu yake, si ndugu yake. Hawa wazazi wake sidhani kama watanikataa. Wakishanikubali wazazi wake na Ebitoke atanikubali tu.
Kitenge, project na msanii wetu huyu ambaye yuko Marekani, labda ni msanii kweli wa Marekani au ni wa Tanzania?
Wewe ni Mtanzania. Tanzania.
Na Marekani mmempeleka kufanya nini?
Marekani kwanza alikuwa anaishi kule before, then akaja akarudi. Alirudi tukamwambia baada ya kwanza kutaka kwanza kumsimamia, tukamshauri, tukamwambia rudi kule kwanza Marekani.
Kwa sababu sisi tunataka tufanye kitu unique, kwa tukamfund na nini na kila kitu, akarudi kule. Lakini baada hapo alivyokuwa huku Tanzania alikuwa amesha rekodi na producer Bonga, lakini video tukamshauri pia uende ukafanyia Marekani. Hatutaki ufanane na wasanii wa kawaida. Kwanza sisi wenyewe tuna ndoto za kuwachukua wasanii wa kawaida waje AYA levels. Kuna wasanii ambao washapotea. Kwa mfano mtu kama TID. Tunasikia tu ni yeye, ni hamna nyimbo, ni yeye, ni yeye. Sasa mtu kama huyu anatakiwa awe chini yetu sisi. Umeona? Hata Dudubaya, umeona? Mtu kama Dudubaya, Q Chief, hao wote hao wanatakiwa tutafute, tukae nao chini tuzungumze ili tuweze kuwasimamia kwenye kazi zao. Unaona? Apate nyimbo nzuri aende. Kwa nyimbo ya kwanza ndio inaitwa Show Me, anaitwa Pattern HP. Then nyimbo ya pili ndo tayari isharekodiwa kwa Bonga pia, ambapo soon baby atakwenda Marekani kwa ajili ya kwenda kushoot ile video kwa video.
Atakuwa video vixen.
Yes, kwa hiyo nyimbo ya pili
Wow, hongera sana.
Asante sana.
So umeamua kufanya tena kidogo kumpa nafasi sasa msanii wenu mpya kwa kuonekana kama video queen.
Nimempa nafasi kwa sababu mimi mwenyewe nyimbo hii mpya nimeipenda. Na mimi ningependa kusafiri ili tukaendelee yani kuweka mipango kule anapokaa, na kule kuna watu ambao tutaweka kwa ajili ya kusimamia kazi zake kule akiwepo kule. Yes.
Kikubwa ambacho mimi nimependa ni kwamba mna kampuni, lakini jina lenu sijafahamu au bado haijasajiliwa.
inaitwa Isasha. Yeah bro, mimi mwanasheria na degree ya sheria unajua.
Ya, nimeona pia kwenye akaunti yako ya Insta.
Yeah, sio story, yani sio za Insta, za ile nimeandika tu pale, lakini na degree, the real degree, LLB, Legal Legum Baccalaureus. Hiyo ni Kilatini, yani LLB, Legal Legum Baccalaureus, na degree humu kichwani. Na mimi ndio Jay-Z wa Africa, so ni BJ Entertainment. Yes.
Mimi nimefurahi sana kupiga story na nyinyi. Sijui kama kuna neno labda la kuambia mashabiki zenu.
Mashabiki ni kwamba tunaomba wa support vitu tunavyovifanya ili maisha yaendelee na sisi pia tuwasaidie wengine. Yani mahusiano yetu, unajua kuna watu hawalali kwa sababu eti mimi nampenda huyu. Watu wengine hawalali kwa sababu ananipenda mimi. Kwa nini waingilie katika private zetu? Tunaombeni mtu support. Mimi ni support kwenye comedy zangu, au msupportini msanii wetu, au msupportini my baby kwenye shughuli zake, lakini mahusiano ni ya kwetu. Mimi ninacho enjoy kwake, watu they have nothing to do with it. Unaona? Kwa tunaomba support tu sana. Na speaking of Ebitoke, Ebitoke ni mdogo wangu, ni dada yangu, damu moja, na ataendelea kuwa regardless tunaongea hatuongei. Lakini mimi najua Mwenyezi Mungu ataleta heri yake, hawezi kunikataa kabisa, hatuwezi kukataana. Yes. Na mwisho wa siku atakaponielewa mimi, atakuwa amemuelewa naye, na ndio kitu ambacho mimi nakiomba kila siku nikilala nikiamka.
Precious, haujapata chochote kutoka kwa Mlela? Hajakwambia chochote?
Yani kama ni aniambie chochote,
Kwa sababu Mlela pia ulipata muda naye, hata kama mlikuwa mnafanya kazi, ameiona hii kitu ni kubwa sana, unajua hajakwambia chochote.
kaniambia hongera, nimepata shemeji. Amepata shemeji ndio.
Inakuuma sana.
Mimi ni umi, sasa tunaongea issue zetu hapa. Sasa Mlela katoka wapi humu ndani?
Kwa sababu ilikuwepo.
Wa jamaa bwana bwana. Fresh basi na no.
Basi poa, inaonekana mnapendana sana na mimi nafurahi kuona hivyo. Sasa sijui, unajua kuna vitu vikifanywa watu wanaona kabisa hawako kwenye real relationship, unaelewa zile. Hatujawahi kuona hata mkikisi aisee.
We are matured bro.
Bana.
Tumekuwa, sisi ni wakubwa, tumekuwa. Alafu nishakwambia na degree ya sheria. Ushakumkuta mwanasheria? Yes. Ushakumkuta mwanasheria afanya vitu vya ta, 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 kesho unamkuta mahakamani anakuhukumu. Bro, are you serious?
Precious, unafurahi sana kuona kitenge.
Mwanasheria. Nafurahi sana kwa sababu ni mwanaume mwenye dream, big dreams. Ya, napenda kuwa na mwanaume kama huyo.
Safi, inamaanisha kwamba hujawahi kukutana na mwanaume before ambaye ana dream kama
Yaani mwanaume ambaye nishakutana naye kwa ni mwanaume mwenye starehe. Sasa kukutana na mwanaume mwenye akili kubwa kama msomi, nafurahi sana. Yes.
vitu gani ambavyo una enjoy kutoka kwake?
Kila kitu. Kila kitu.
Maswali yake huyu.
Yes, mimi nimefurahi sana kupiga story na watu hawa wawili. Umeniambia jina fulani mnajiita nini na nini?
La Kilatini la sheria.
Hapana, kuhusiana na kampuni yenu nini na
BJ Entertainment and Jay-Z.
ya BJ. So hii mmeitunga baada ya kuwa kwenye mahusiano.
Hao ni role models wetu yani. Na pia wameshafanya vitu vikubwa na sisi wanaendelea kufanya vitu vikubwa. Kwa nini tusifanye sisi vikubwa tuka inspire watu? Wewe mtu akikuinspire lazima mpe credits zake bro. Don't be selfish.
Wakali sana hawa ni BJ Entertainment, au sio? Kitenge anatumia Kitenge Comedian Instagram, lakini pia Precious underscore Stella, sio?
Yeah, anatumia Instagram kwa story nyingi ya update zao, unaweza ukaingia kwenye Insta ukawafollow, na nafikiri saizi Kitenge account yako inazidi kukua siku baada ya siku. Kikubwa ni wewe kuendelea kuwafuatilia na kikubwa kubaki na sisi Bongo Touch.
Waache kunitukana na waache kunitukana, maisha yangu hayawahusu. Support kilicho changu ni kutoka kwenye kipaji changu, mahusiano yangu ndio kuja kunitukana kuhusu Stella Stark, na sitomwacha, hatuachani ngo.
Lakini wanatukana kwa sababu nyinyi ni famous, unajua?
Acha ndio hivyo sasa tufanye.
Na wewe kama mwanasheria inabidi hiyo tu ikae nayo ndani.
Yes, hapo ninachojifanya, yani ninachokifanya sasa hivi ni kulinda dignity yangu tu. Kwa hiyo mimi siwezi eti nianze kujibizana na mtu kule kufanya nini uje. Watu wameumbwa kuongea bro, they have to talk.
Nimependa walichokisema kwamba watawasaidia pia wasanii ambao wamekuja labda walikuwepo wakapotea na vitu kama hivyo, wamewataja na nini, kwa hiyo wategemee mambo mazuri kutoka kwenu, au sio? Kikubwa ni wewe kuendelea kuwafuatilia, watafanya mambo mazuri. Tunawaombea pia kwa Mungu, na sisi wengine sisi tunaomba msiachane.
Hatuwezi kuachana bro.
Stella, na wewe ni kweli?
Atuache.
Of course, my name is JS and always Bongo Touch is my family. Behind the camera ni Linus Virus.